Habari gani na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Utakuwa nami Captain Michael Maluwe nikuletea habari za kimichezo zilizojiri katika dawati letu. Baada ya safari ndefu ya mchaka mchaka wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL msimu 2018-19 hatimaye inafikia kilele hapo kesho Mei 28 mwaka huu kwa timu zote 20 kushuka dimbani. Kufuatia Simba kujihakikishia ubingwa, sasa TPL imegawanyika katika makundi matatu: timu zinazowania nafasi tano za juu, timu za kati na zilizo salama, na zile zinazowania kukwepa kushuka daraja au kucheza hatua ya mchujo. Taarifa ya Ahmed Ali inaangazia zaidi michezo ya TPL.
Mabingwa wa TPL Simba Sports Club watakuwa wageni wa Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar yenye alama 49 katika nafasi ya tano ina uhakika wa kuendelea kubaki ligi kuu hata kama itapoteza mchezo huo. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, vigogo wa soka Tanzania Young Africans watakuwa wenyeji wa Azam FC kwenye mchezo ambao ni wa kulinda heshima, kwani matokeo yoyote yataifanya Yanga iendelee kuwa wa pili na Azam FC ya tatu. Dimba la Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, Ndanda wataikaribisha Mwadui FC, ambapo wageni Mwadui ndio wenye uhitaji mkubwa wa alama tatu kutokana na kuwepo nafasi ya 19 wakiwa na alama 41, na endapo watapoteza watashuka moja kwa moja, na kama watatoka sare wataiombea mabaya Ruvu Shooting ipoteze mbele ya Alliance ili wakacheze mechi za mchujo, yani playoff. Ruvu Shooting inayoshika nafasi ya 18 ikiwa na alama 42 ipo hatarini kushuka daraja au kucheza playoff, na endapo itapoteza mbele ya Alliance FC katika uwanja wake wa nyumbani Mabatini, basi itashuka moja kwa moja. Mchezo mwingine mkali ni Coastal Union inayoshika nafasi ya 10 ikiwa na alama 47 dhidi ya Singida United utakaochezwa uwanja CCM Mkwakwani jijini Tanga. Wenye uhitaji zaidi ni Singida United wakiwa na alama 45 nafasi ya 11, na kama watapoteza wana hatari ya kutumbukia kucheza playoff kutegemeana na matokeo mengine ya timu za chini yake. Wajelajela Tanzania Prisons ambao wapo kwenye mbio za kukwepa kushuka daraja moja kwa moja au kwenda kucheza playoff ikiwa na alama 43 katika nafasi ya 16 watakabiliana na Lipuli FC ambayo ina uhakika wa kusalia ligi kuu ikiwa na alama 49 nafasi ya 6. Mtanange mwingine ni kati ya Mbeya City dhidi ya Biashara United utakaochezwa uwanja wa Highland Estate ulioko wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Katika mchezo huo, Mbeya City wana uhakika wa kubaki ligi kuu wakiwa na alama 47, wakati Biashara wanahitaji ushindi ili kukwepa kucheza playoff ya kushuka daraja. Mbao FC yenye alama 44 katika nafasi ya 15 itacheza na Kagera Sugar yenye alama 43 nafasi ya 17 uwanja CCM Kirumba Mwanza. Wakati Mbao inahitaji alama angalau moja kubaki ligi kuu, Kagera Sugar yenyewe lazima ishinde ili kuwa na mazingira salama. JKT Tanzania ikicheza uwanja wake wa Meja Jenerali Isamuhyo itacheza na Stand United, na timu zote zina alama 44 na kila timu inahitaji ushindi au sare ili kukwepa kucheza playoff. Mechi nyingine itakuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi. African Lyon iliyoshuka daraja itacheza na KMC. Matokeo yoyote hayawezi kubadili chochote, kwani tayari KMC imejihakikishia kubaki ligi kuu ikiwa na alama 52 katika nafasi ya 4.
Naam, hiyo ni muktasari tu wa mechi itakayopigwa hapo kesho. Azam TV ambao ndio wenyeji Ambao ndio wenye haki za matangazo ya televisheni ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hapo kesho itakuwa mubashara kwenye mechi 6 kati ya 10 na nyingine 4 zitarekodiwa. Mechi zitakazoruka mubashara ni Mtibwa Sugar dhidi ya Simba ambayo itaruka chaneli ya Azam Sports 2, wakati Yanga na Azam FC itaruka Azam Sports HD. Ndanda dhidi ya Mwadui itakuwa mubashara Azam 2, Ruvu Shooting na Alliance FC itaruka mubashara Azam 1, Mbao na Kagera Sugar itaruka mubashara Azam Extra, na Tanzania Prison na Lipuli FC itakuwa chaneli ya Sinema Zetu. Huko mkoani Morogoro, katika uwanja wa Jamhuri utakapofanyika mchezo wa Mtibwa Sugar na Simba ambao utatumika kukabidhi kombe kwa mabingwa Simba Sports Club. Akizungumza mkoani humo, katibu msaidizi wa chama cha soka Morogoro MRFA Jimmy Lwenge amesema maandalizi ya mchezo huo yamekamilika, huku mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Morogoro Saidi Mkinda akieleza jinsi walivyojipanga kusherekea ubingwa huo. Wakati huo huo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema wataimarisha usalama wa kutosha kwenye mechi ya kesho.
Bingwa wa ligi kuu ya Tanzania anapewa ubingwa wake kwenye uwanja wetu wa Morogoro. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Kwa hiyo nishukuru bodi ya ligi pamoja na wenyewe shirikisho la mpira Tanzania TFF. Sasa baada ya kusema hilo, niseme tu kwa niaba ya watu wa Morogoro, kesho ni waombe wajitokeze kwa wingi kuja kuona hitimisho la ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 19 18 19, waingie kwa wingi, na kiingilio chetu tumeweka kizuri tu ambacho hakitamsumbua mtu. Kiingilio cha mchezo kesho kwa watu wote ni shilingi 4,000. Kwa hiyo hatuna VIP kesho, hatuna sijui majukwaa ya kule mbele, wote tunaingia kwa kiingilio kimoja shilingi 4,000. Milango itakuwa wazi toka saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tiketi zitaanza kukatwa mapema kesho. Kwa hiyo ni waombe watu waje kwa wingi tuangalie mchezo huo ambao mimi nadhani utakuwa mchezo mzuri.
Tulikuwa tukijua kabisa kwamba Simba angeweza kukabidhiwa kombe hili na Mtibwa Morogoro, lakini baadaye ikatokea tena taarifa tofauti. Ila mwisho wa siku baada ya kusikia kwenye mechi ile kwamba Simba atakabidhiwa kombe Morogoro, kwa kweli tumefurahi sana na tunasema tumejiandaa. Tumejiandaa kwa sherehe na mapokezi ya kombe kesho. Kwa maana gani nasema hivyo? Kwamba tutakapokabidhiwa kombe tutaondoka na shamra shamra moja kwa moja mpaka kwenye tawi mama, tawi la mkoa, tawi la Shujaa pale Mji Mpya. Kutakuwa na hafla fupi ya kupiga picha na kombe na viongozi na wachezaji, angalau kile tulichokiandaa kidogo, zawadi ndogo, basi waipokee.
Mimi kwa ujumla sina pressure kwa sababu tayari kwanza tuna ubingwa mkononi. Kwa hiyo na imani kabisa mechi ya kesho tutashinda kwa sababu ya kikosi tulicho nacho. Kwa Morogoro wewe mwenyewe utaona kesho jinsi tutakavyokuwa tumejaza uwanja. Tunaongoza kwa mashabiki hapa Morogoro.
Tuje kubeba kombe kwa mara ya kwanza, sisi watu wa Morogoro kuja kuona kombe Simba wanavyolileta na kushangilia kwa nguvu, na uhakika kushinda tutashinda na kombe tutalichukua vizuri na tutawasapoti timu yetu ya Simba.
Tunafahamu kwamba mechi hiyo itakuwa na watu wengi watakusanyika kwa ajili ya kuja kushuhudia mpambano huo, na sisi ni kazi yetu kuweka hali ya ulinzi na usalama. Tumekwisha jipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi hiyo inakuwa na ulinzi wa kutosha.
Bado tukiendelea kubakia kwenye Ligi Kuu Soka kuelekea mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa kesho Jumanne kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, timu ya Yanga Sports Club na Azam FC zimetamba kuonesha soka safi katika mechi hiyo ili kulinda heshima. Elius Kambili anakuja taarifa hiyo.
Mapema Jumatatu hii kikosi cha Yanga chini ya kocha Mwinyi Zahera kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2018-19 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kujiweka tayari na mchezo dhidi ya Azam FC utakaochezwa Jumanne hii. Katika mazoezi hayo ya mwisho yaliyohudhuriwa na baadhi ya wachezaji wa timu hiyo, wachezaji wa Yanga ambao timu yao ina uwezo wa kumaliza katika nafasi ya pili walionekana kuwa na furaha huku wakiwa makini na maelekezo ya kocha wao. Baada ya mazoezi hayo, kocha Mwinyi Zahera akaweka wazi kuwa atawakosa baadhi ya wachezaji ambao wana adhabu ya kadi huku wengine wakiwa na matatizo mbalimbali ya kifamilia. Kocha huyo akaenda mbali zaidi kwa kusema kuwa ameandaa kikosi cha ushindi licha ya ukweli kwamba anakwenda kucheza mchezo ambao hauwezi kubali chochote katika nafasi yao kwenye msimamo wa ligi.
Wale wachezaji saba, kuna mchezaji mmoja ndio anarudi, Ngasa anarudi, na wengine wote wangana magonjwa. Dante nani huyu Ajibu huyu nani Mohamed Issa, Paolo, wote wangali na wagonjwa. Mais ila match ya kesho nadhani itatupatia, tuna objectif tuimalize ligi vizuri, tufurahishe washabiki wetu, na ya ingine nadhani itakuwa mechi, mpango wetu wote tunautia kuile nani intensité ya match tulijitayarisha kwa sababu unafaa kutia ile rythme. Tutatia rythme na kutia ile intensité, nguvu. Tu tunajua wenzetu wana ligi, wana mechi ya mwisho ya kucheza siku mbili tatu, inafaa tuwachokeshe. Na ile kwa kuwachokesha inafaa tunatia ile nani intensité.
Kwa upande wa Azam FC wenyewe kupitia kwa ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Abdul Karim Amin maarufu kama Popat amesema wanaochukulia mchezo huo dhidi ya Yanga kama sehemu ya maandalizi yao kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Lipuli FC utakaochezwa Juni mosi mwaka huu huko mkoani Lindi.
Maandalizi yako mazuri, timu inajiandaa, lakini mechi hii ya Yanga pamoja na iliyoisha Mtibwa ndio ilikuwa kama mechi za maandalizi ya sisi kuelekea kwenye fainali yetu ya FA Cup ambayo tunatarajia kwenda kucheza tarehe 1 mwezi ujao wa 6 kule Lindi. Pamoja na mechi ya kesho ya Yanga ni tunakamilisha ndio ratiba ya ligi kuu, lakini ni moja ya maandalizi yetu ya kwenda kwenye fainali hiyo ya FA Cup. Lakini pia mechi hiyo hatuichukulii ki urahisi rahisi, bado ni mechi muhimu ya ligi, ni mechi ya heshima. Ukicheza na Yanga au unapocheza na Simba inakuwa ni big match, siku zote inakuwa ni big match. Kwa hiyo ni mechi ya kulinda heshima.
Katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu, Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, huku bao pekee la Yanga likifungwa na Mrisho Alfani Ngasa.
Naam, taarifa hiyo basi inatupeleka mapumziko mafupi na kusiuendelee kuwa nasi, tutarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Timu ya Kagera Sugar imewasili salama jijini Mwanza tayari kuikabili Mbao FC kwenye mchezo utakaohitimisha msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumanne hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Timu hiyo ambayo ipo kwenye hatari ya kushuka daraja inatarajia kushuka dimbani huku ikimkosa mshambuliaji wake hatari Ramadhani Kapera anayetumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Kikosi cha Kagera Sugar chini ya mwalimu Mecky Maxime kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa kufa na kupona dhidi ya Mbao FC utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Jumanne hii. Kagera inatarajia kushuka dimbani ikiwa na alama 43 nyuma ya Mbao FC yenye alama 44, na kwa mara ya kwanza katika kipindi kisichopungua miaka 5 inamaliza ligi roho mkononi.
Mpira ni matokeo. Kama unakosa matokeo ina maana utakuwa hizo sehemu. Lakini mimi najua mpira ndio ulivyo. Sisi tuna timu bora, lakini mwaka ukua wetu. Naweza kusema ni ngumu kwa upande wetu kwa sababu tulikuwa tupati matokeo. Kwa upande wetu ilikuwa ligi ngumu.
Sasa vipi kuhusu mchezo dhidi ya Mbao FC Jumanne hii?
Haina haja kuuliza maandalizi. Hata tusingefanya leo mazoezi, kesho tungecheza tu mechi. Kwa kikubwa tuombe Mungu siku ya kesho tuamke salama, basi tuje tupambane. Tupambane ili tuweze kubaki daraja, tujipange kwa msimu unaokuja. Hicho ndio kikubwa.
Kwa upande wa Mbao FC ambayo ipo mafichoni kwa siku kadhaa sasa ikichanga karata, mashabiki wana matarajio makubwa ya kuendelea kuishuhudia timu yao ikicheza ligi kuu msimu ujao.
Mbao hatujawahi kucheza mechi ya kutaka matokeo tukapoteza, haiwezekani. Mimi naamini kesho tutapata matokeo. Historia tunayo pia na wachezaji wana morali hali ya juu mpaka dakika hii. Jana tulikuwa na wachezaji na mimi ni sehemu ya viongozi tulikwenda pale. Kwa hiyo wako vizuri na tunaamini kesho tutabaki katika nafasi nzuri sana. Hilo naamini, na washabiki kesho waje waangalie mpira, nadhani tutafanya vizuri, naamini hilo.
Lakini aisifia mvua imemnyea msimu huu kwa mashabiki wa Mbao ni zaidi ya shubiri.
Lakini msimu kweli ni mgumu na unatupa pressure kubwa sana, lakini naamini viongozi wetu wa juu wameona wapi tulipokosea. Naamini msimu unaokuja watajipanga vizuri, kwa sababu naamini sio kila siku kwamba Mungu ni wa kwao tu wale ambao wako juu yetu.
Mbao FC inayoshikilia nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 44 inashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar yenye alama 43 nafasi ya 17, Ambapo katika mchezo wa mwisho zilipokutana kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, timu hizi zilitoka suluhu ya bila kufungana. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na kwingineko, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema maandalizi kuelekea mchezo fainali ya kombe ya shirikisho la Azam Sports utakaochezwa Juni mosi mwaka huu kwa kuzikutanisha Azam FC na Lipuli FC kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi yanakwenda vizuri. Ofisa masoko wa TFF Aaron Nyanda amesema fainali hiyo imepelekwa Lindi ili kuongeza hamasa ya mchezo wa soka nchini. Pia amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani kutazama mchezo huo ambao pia utaonyeshwa mubashara na channel za Azam Sports 2 na Azam Sports HD zilizopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV.
Labda kikubwa ni kuweza kuelezea tu kwa nini unafanyika Lindi na faida ambazo mkoa wa Lindi utazipata kutokana na fainali hizi za Azam Sports Federation Cup. Tumeona huko nyuma msimu wa kwanza zilifanyika Dar es Salaam, msimu wa pili zikafanyika Dodoma, msimu wa tatu ikafanyika Arusha. Kote huko ukiangalia kasoro Dar es Salaam, hiyo mikoa ilikuwa ina changamoto ya kuwa na timu za ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka haya mashindano ili kuweza kuboost hali ya michezo wa mpira wa miguu katika mikoa husika. Kwa hiyo Arusha pia tuliona kwa kweli hamasa ilikuwa kubwa, uwanja ulijaa tangu saa 7 mchana. Kwa hiyo tuliona kwa kweli haya mashindano yamekuwa makubwa kwa kiasi fulani. Lakini vile vile kwa upande wa mkoa wa Lindi ukiangalia kuna faida nyingi sana fainali hizi kufanyika pale. Mpaka hapa tunapoongea sisi kama federation tumehakikisha uwanja ambao utatumika utakuwa ni uwanja ambao ni bora zaidi, ambao ni kwenye eneo la kuchezea ile pitch. Umefanyika ukarabati mkubwa sana na ndugu zangu wa Azam watathibitisha hilo, na watu ambao watafika uwanjani wataona, na ambao hawatafika uwanjani watakuwa kwenye TV zao wakiangalia jinsi gani uwekezaji uliofanyika pale kwenye pitch kwa ajili ya kufanya hii fainali iwe bora zaidi. Fainali itafanyika siku ya tarehe 1, itakuwa tarehe 1 Jumamosi, na mechi itaanza saa 9 kamili na tutashuhudia Azam Football Club ikipambana na Lipuli Football Club. Mechi kwa kweli naamini itakuwa ni mechi bora kabisa, na tumejipanga kwa maandalizi ya mchezo. Timu zote zina taarifa vizuri kabisa na zimeshafanya confirmation kwamba zitakuja kupambana. Cha msingi ni kuwaomba tu wakazi wa mikoa ya jirani na Lindi kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuona hizi fainali zikifanyika pale.
Na wadhamini wa michuano hiyo, kampuni ya Azam Media Limited kupitia kwa mkurugenzi wake wa uendeshaji na uzalishaji Yahaya Mohamed, wamesema kwa upande wao maandalizi yapo vizuri na wanataraji fainali bora kutoka kwa Azam FC na Lipuli FC. Yahaya amesema huu ni msimu wa 4 kwao kudhamini michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na mara zote timu zimekuwa na ushindani wa aina yake.
Kwa hivyo sisi tunategemea kwamba fainali hii itakuwa ni fainali yenye msisimko mkubwa, lakini pia yenye upinzani, na tukitegemea kupata pengine mwakilishi mpya kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho ambaye pengine hajawahi kufika huko katika nafasi hiyo katika nyakati zozote zile. Kwa hivyo sisi katika upande huo wa kiwango tunaridhishwa sana, na kwa kweli tunafurahi sana kuendelea kuwa sehemu ya Azam Sports Federation. Lakini si tu hivyo, nikizungumza kwa upande mzima wa matayarisho ya kuweza kuzalisha mpira huu, tunaofahamu uwanja wa Lindi si uwanja rafiki sana katika masuala mazima ya kuzalisha mpira, lakini sisi tunahakikisha na tumejipanga kwa kweli kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha miundombinu hiyo kwa kiwango ambacho kitakidhi kuweza kuzalisha mpira, na si tu hivyo, lakini pia kuweza kutumia teknolojia ambayo siku zote tumekuwa tukiitumia ili kuhakikisha Watanzania ambao hawatakuwa na nafasi ya kuweza kufika Lindi na hasa wale wa mikoa jirani kwingineko wanaweza kuona mpira ambao ni wa kiwango cha juu, mpira ambao kwa kweli popote utakapokuwa umeweka utafurahia burudani hiyo na utaweza kukua sawa na mtu na pengine zaidi ya mtu ambaye yupo katika uwanja akishuhudia mpira. Kwa hiyo tunategemea fainali kwa kweli aina yake sana ambayo itakuwa na mvuto wa kiwango cha hali ya juu, lakini pia soka ambalo lina kiwango cha hali ya juu, na kwa kweli nafasi kubwa sana kwa timu ya Lipuli ambao wanakutana na timu ya Azam ambao tayari wao washashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini wao Lipuli wana kiu kubwa. Kwa hivyo tunategemea mwenye kiu kubwa atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza mpira ambao pengine ikawa ni historia kubwa sana kwa mkoa wa Iringa, lakini si tu mkoa wa Iringa, lakini ukanda wa kusini mwa Tanzania.
Ambao nafasi hii adhimu ambayo shirikisho wameupeleka mpira huko, bado pia nawapa nafasi kuweza kupata mwakilishi ambaye pengine huenda akaiwakilisha taifa katika michuano ijayo ya kombe la shirikisho.
Tukutane Ilulu Juni mosi. Hiyo ndiyo habari ya mjini. Timu ya soka ya Aston Villa imerejea katika ligi kuu ya England ikiwa imepita miaka mitatu wakicheza ligi daraja la kwanza. Aston Villa ikiwa chini ya kocha Dean Smith anayesaidiwa na nahodha wa zamani wa Chelsea John Terry imerejea katika ligi kuu ya England baada ya kuifunga Derby County mabao 2-1 katika mchezo uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Wembley. Aston Villa ilipata mabao yake kupitia kwa Anwar El Ghazi aliyefunga dakika 44 na John McGinn aliyefunga dakika ya 59. Derby County chini ya kocha Frank Lampard haikuonyesha uwezo mzuri kipindi cha kwanza, lakini ilipata bao la kufutia machozi kipindi cha pili dakika ya 81, mfungaji akiwa ni Martin Wagon. Huu ulikuwa ni mchezo maalum wa mchujo kufuzu kupanda ligi kuu kutoka daraja la kwanza. Nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ramadhani Cup inachezwa saa 4:30 usiku huu kwenye uwanja wa JMK Park uliopo Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam kwa kuzikutanisha timu za Risa Korosho FC na ATN Morogoro FC. Katika nusu fainali nyingine hapo kesho, Da Athletics itacheza dhidi ya Kariakoo Bazaar uwanjani hapo. Michuano hii ya Ramadhani Cup inaonyeshwa mubashara na channel ya Azam Sports HD iliyopo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Kufikia hapo basi, na ndiyo tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Maluwe, kwa niaba ya timu nzima Mshike Mshike tunakutakia usiku mwema na uangalizi mwema wa Ramadhani Cup.